Anamuongelea shetani mpaka anasema, hey, amemla huyu. Huyu kamla huyu shetani. Yani anaongea kama utafikiri yani anakaa kwa shetani na yeye ndio shetani mwenyewe. Maana anamjua shetani wake. Na sisi watu wa Mungu lazima tumjue huyu Mungu vizuri. Na tujue asili ya Kristo. Ndani yetu kuna kinasaba cha Yesu.
Hakika.
Kinasaba cha uungu.
Amen.
Kinasaba cha ufalme.
Amen.
Kama historia hawakuandika watu wa kwetu, sisi ndio tunaandika historia.
Amina.
Lazima tuandike.
Amen. Amen.
Na nikwambie itafika mahali. Na ndiko tuliko sasa kizazi hiki. Watu watawaheshimu watumishi wa Mungu, wataheshimu jina la Yesu, wataliheshimu kanisa, watawaheshimu watakatifu.
Amina. Amen.
Ni lazima itokee kwa sababu ndicho kinasaba tulicho nacho.
Amen. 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 Amen.
Sio oh hakuna watu wa Mungu, oh hakuna. Hey, hizo story huko. So yupo Mungu na tuna kinasaba chake ndani.
Amina. Amen. Amen.
Na ujaribu kuishi. Hebu ishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishi kwa kuonyesha kwamba unacho.
Amina.
Ishi kwa kuonyesha kwamba unacho kinasaba cha Yesu. Nazungumzia Yesu. Anasema remains permanently within him. Alafu inasema hivi, remains permanently within him. Hicho kinasaba, sikiza, sawa? Ule uhai wa kimungu, ile asili ya kimungu, nisikilize. Hebu nisikilize. Anasema inakaa kwa kudumu ndani ya mtu. Unajua kuna kudumu. Nimepanga kwenye mji nitakuja kuhama. Hiyo inaitwa kwa muda. Biblia haijaandika kwa muda, inasema inakaa kwa kudumu. Permanent maana yake bila muda wa kuisha ndani ya mtu.
Amina.
Kwa hivyo ni sawa na kusema nimempokea Yesu, nitakuwa naye hata milele. Na maisha haya ni ya milele. Unaanza kuishi milele ukiwa hapa, kwa sababu hii kitu ni cha kudumu, hakina muda wake. Hii unasikia nimemwacha Yesu kidogo, niende nimefanya mambo mengine alafu nitarudi tena niongoze sala ya toba. Sala ya toba tunaongoza mara ngapi? Hii ndio shida ya kanisa la Mungu. Mara nimeenda nimefanya kidogo mambo yangu, mara nimeenda nimechukuliwa kidogo, mara nimeenda kumganga kidogo, mara nimekwenda kuzini kidogo, mara nimeenda kufanya ukahaba kidogo, mara nimechepuka nifanyaje, baadaye sasa narudi kwa Yesu na mchungaji niongeze sala ya toba. Unakuta mchungaji anaongoza wala sala ya toba watu mwaka mzima, sala ya toba kila wanarudia tu wanarudia. Shida ni nini? Haitakiwi kuwa vile. Inatakiwa tujue ile asili inakaa kwa kudumu.
Amen.
Permanent ndani ya mtu. Hivi mnanielewa kweli? Hizi alama mnachanjwa hapa mkononi huwa zinatoka. Si ndio wanatambua Mtanzania na mtu wa taifa lingine kwa kuangalia alama mkononi? Zinadumu mpaka unakufa iko pale pale. Kwani wokovu sio hivyo? Na imeandikwa hivyo, wokovu nao unakuwa hivyo kwamba ile asili ya Mungu kisha ingia ndani ya mtu haiondoki na kurudi. Mapepo ndio huondoka na kurudi kutafuta kuingia tena. Msikize vizuri. Mapepo akimtoka mtu, usiwe mwepesi kusema alienda kuombewa akaachiwa mashetani, ndio maana hali yake imerudi. Sikiliza, usiwe mwepesi, kwa sababu pepo akimtoka mtu hutangatanga, na akiona mahali pa kukaa hapapo anarudi tena. Lakini Mungu akikaa ndani ya mtu anakaa kudumu, permanent, anakaa milele. Tofauti iko hapo shetani na Mungu. Kama ulikuwa hujui, kati nimekupa point. Ukienda kumwambia mtu kati tofauti ya shetani na Mungu, mwambie na hiyo point. Kwamba akija Mungu ndani ya mtu anakaa. Hujanielewa? Hata hii mnasikia eti kwamba eti alimwacha Mungu. Mungu anakuwa hajaondoka. Hujanielewa ninasema nini? Ila anachokifanya anapunguza udhihirisho wake. Sawa?
Amen.
Anapunguza udhihirisho wake. Kama vile hakuna chochote. Maisha yanashindikana, kila kitu kinaharibika.
Kwa sababu amepunguza udhihirisho wake kwa mtu huyu. Kwa sababu sijaona andiko linalothibitisha kwamba Yesu hutoka ndani ya mtu. Sijaona hilo andiko. Anachokifanya anaondoa udhihirisho, alafu baadaye ataondoa ule uwepo na uzuri wake. Basi. Na atakuja kumhukumu siku ile ya mwisho, anasema ulinijua ila ulinichezea ukaniacha. Anamwambia ulinijua. Sawa? Na ulinielewa. Na ulinifahamu. Lakini ulifika mahali ukaanza kwa kinyume na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo anasema kwamba and he cannot practice sinning because he is born begotten of God. Sikiliza vizuri. Na hawezi kuendelea kutenda matendo ya dhambi kwa kuwa amezaliwa kutoka kwa Mungu.
Amina.
Kwa hivyo mojawapo ya ishara kwamba tumezaliwa kutoka kwa Mungu. Unasikia vizuri?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kutoa ushuhuda mrefu madhabahuni kwamba tumeokoka. Ni kuishi maisha ya kuto kuendelea kutenda dhambi. Inatupa mantiki, ishara ya kwanza kwamba tumezaliwa kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Kuna kitu kinakaa ndani yetu. Ukisikia chanjo, sawa? Ukisikia chanjo, chanjo inawekwa ndani ya maisha ya mtu. Kwa nini? Haleluya.
Amen.
Wanasema polio ikija inakuta ndani kuna kitu kinaitwa polio. Haiwezi kuvamia polio ikiwemo. Kwa hivyo inakosa nguvu, inajiendea. Ndio maana ya chanjo. Sasa mimi nitaingiaje wakati polio yumo? Ndio maana yake. Surua sijui. Siwezi kukaa humo wakati surua yumo. Ndio maana ya chanjo. Kwa hivyo na Yesu naye anasema akikaa ndani yetu, dhambi ikija inakusa. Sasa nitaishije humu? Nitatendwaje humu? Ikiwa Yesu yumo. Kwa hivyo dhambi inaondoka tena, inakaa pembeni. Kwa hivyo unakuwa unaishi tu dhambi kwa namna hiyo kwa sababu ndani yako kuna asili ya Mungu.
Amina.
Na dhambi haiwezi kuja kutendwa ndani ya asili ya Mungu. Haja nielewa nasema nini? Dhambi haiwezi kuja itendwe ndani ya asili ya Mungu. Haiwezi kuchanganywa.
Amina.
Kwa hivyo inakataa, inajikataa. Ni kama mafuta na maji. Inajikataa. Mimi uzinzi siwezi kukaa, uongo siwezi kukaa huko, kwa sababu tayari kuna uungu. Sasa siwezi kukaa na siwezi kuingia. Kwa hivyo unarudi unakaa pembeni. Kwa hivyo utakuta mtu amejilinda na anaishi maisha matakatifu na ataendelea kukaa maisha ya kushinda dhambi na kuishi hivyo kwa sababu kinachomsaidia sio maombi mengi. Na ndio maana wapo watu wanaomba sana lakini ni waongo number 1. Wanafunga sana, wanazini sana. Shida sio hiyo. Shida ni kuwa na asili ya Mungu itakayopinga dhambi.
Amina.
Shida ni kuwa na asili ya Mungu itakayokataa maovu. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Na anasema kumcha Mungu ni kuchukia maovu. Kwa hivyo ile asili itakataa dhambi.
Amina. Amen.
Ile asili ya Yesu ndani ya mtu itapinga uharibifu, itakataa. Usiniingize kwenye mambo haya, usiniingize kwenye pombe, usipeleke kwenye ukahaba. Hapana, ile asili ndio inakataa yale mambo. Kwa hivyo inakuwa ni chanjo tosha ya mtu huyu dhidi ya dhambi.
Amina.
Asili ya Yesu.
Amen. Amen.
Siku moja tutakuwa tunatumia TV, sio maongezi haya.
Amen.
Ana mambo yanatakiwa yasikike. Maana shida moja ni hiyo. Unaweza watu wanafunga naomba, watu wanafunga wanaomba, watu wanakesha lakini wakitoka kesho ndio wanazini. Wakitoka wanasema uongo, wakorofi, wapiganaji. Hey, nini shida? Shida sio kuomba. Shida sio kukesha. Kuna kitu kinaitwa asili. Asili ya kimungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo nisikize vizuri. Bado namzungumzia Yesu. Kwa hivyo kwa lugha rahisi, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ni sawa na kusema asili ya Mungu yakaa ndani yetu. Maisha ya Mungu yanakaa ndani yetu. Uzima wa Mungu unakaa ndani yetu.
Amen.
Fikiria ndani yetu, sio nje yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata hivyo ushindi wetu unatokana na kutoka ndani yetu. Ushindi utokana na ndani yetu.
Tumeelewana kweli?
Amina.
Nguvu kutoka ndani yetu. Maisha hutoka ndani yetu. Uzima hutoka ndani yetu. Kila kitu cha uzima kimo ndani yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, naita uzima utoke wapi? Mbinguni uje hapa. Hey, hey, ah. Naita uzima utoke si wapi uje hapa. Hapana. Kristo ameumwa, amezidiwa. Unaita uzima kutoka mbinguni, atakufa huyu. Uzima unao, muambukize. Ndio maana yake.
Amina.
Mwekee mkono, muambukize uzima ulionao wewe.
Amen.
Kwa sababu yeye hajampokea Yesu bado, haelewi hivi vitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anasema by this, mstari wa 10, it is made clear who take their nature from God. Na kwa namna hii inawekwa wazi wazi kwamba hawa watu huchukua asili yao kutoka kwa Mungu. Sawa?
Amen.
And are his children, na ni watu wa kwake hawa watu. Kwa sababu gani? Wana asili ya Mungu. Na nisikilize vizuri. Wokovu wetu unakuwa umekamilika pale tu tunapokuwa tuna asili ya Mungu katika maisha yetu.
Amen.
Ile asili ya Mungu tunayo.
Amen. Amen. Amen.
Hebu sikilize. Umeshasikia wanakuambia wanawake wa Nyiramba ni asili yao. Haujanielewa ninasema nini? Sawa?
Amen.
Wanawake wa Kuria ni asili yao. Nini maana yake? Kuna namna walivyo.
Amina.
Na hivyo anasema hawa wana wa Mungu utawajua kwa asili ya Mungu pia. Anasema hii ni asili ya Mungu. Hawa ni watu wa Mungu. Sababu wana asili ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Anasema hivi. And who take their nature from the devil are his children. Anasema na wale ambao huchukua asili yao kutoka kwa shetani ni wana wa shetani. Hebu nisikilize vizuri. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Margaret, kaa vizuri kwenye kiti sikilize. Hata wana wa shetani huchukua asili yao kutoka kwa shetani. Utawaonaje? Utaona asili yao. Maisha, mwenendo, tabia zao, walivyo. Hii ni asili ya shetani. Kwa sababu kilicho katika dhamiri zao ndicho wanachokiishi, ndicho wanachokifanya, ndio nia zao, ndio maisha yao. Wana asili. Haleluya.
Amen.
Anasema no one who does not practice righteousness, who does not conform to God's will in purpose, thought and action. Hakuna mtu, sikiliza, hakuna mtu ambaye anafungamana, anasema hakuna mtu ambaye anafungamana, anafungamana na mambo haya. Hatendi haki, sawa? Sawa?
Amen.
Afungamani na mapenzi na makusudi ya Mungu katika mawazo na matendo, huyo mtu amezaliwa na Mungu. Hapana. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu ambaye ana asili ya kutokutenda haki, sawa? Anafanya mambo yasiyo haki, unaona, katika mawazo, katika makusudi, katika matendo. Mtu akifanya mambo ambayo sio haki katika mawazo, matendo na makusudi, unasikia vizuri?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani natoka hapa kwangu, nitahakikisha leo nimemuua. Yaani anafanya vitu amekusudia, sawa?
Amen.
Katika mawazo, katika matendo. Huyu mtu anasema kwamba uelewe hakuzaliwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
He's not born of God, hajazaliwa na Mungu. Nisikilize vizuri. Anasema neither is anyone who does not love his brother, his fellow believer in Christ. Anasema na mtu yeyote asiyempenda ndugu yake katika Kristo. Nisikilize vizuri. Katika nani? Kristo. Mtu yeyote asiyempenda ndugu yake katika Kristo, huyo mtu hajazaliwa na Mungu. Kipimo kinakuja hapo tena. Ukiona mtu hampendi ndugu yake aliyezaliwa ndani ya Kristo, hawapendani, hampendi na huyo hampendi. Ukiona ile hali ya kutokumpenda, Basi ujue hakuzaliwa na Mungu mtu. Ni kweli haiwezekani tukawa hapa alafu tunachukiana, alafu tunakuja kwenye ibada tunasema Yesu ni Bwana. Hatujazaliwa na Mungu. Kwa hivyo chuki ni asili ya ushetani. Chuki ni asili ya ushetani. Sawa? Mojawapo ya njia ya kujua hakuna Mungu ni kuchukia. Wanapigana kanisani, wanalumbana. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu akisema madhabahuni anamsema huyu, huyu akisema anamsema huyu, wanagongana, wanarushiana maneno na maneno ya chini kwa chini. Hii inaitwa uasili ya ushetani. Ndio maana niliwaambia watu hapa siku moja, na hata wewe usikie kama hukuwahi kusikia, kanisa hili mahali hapa. Amen.
Amina.
Nikikukuta unamuongea mtu, sikubakizi hapa ndani. Mlango huo nenda, Mungu ataleta watu. Kwa sababu hiyo sio asili ya uungu. Najua uungu ni nini. Hata kama wewe utakuwa na shida na mimi nikaijua, sitaki kusema popote, nikukuombea au na kukaa na wewe nijaribu kukusaidia, na kama siwezi nifunge mdomo nikuombee, sio kukuongea. Niliwaambia, nilisema hivyo kwenye ibada hapa siku moja. Kuna mtu aliondoka hapa, maana alikuwa ameanza kuongea, aliondoka mwenyewe na kurudi. Tumekuja hapa, tumezaliwa na Mungu, kwa nini tuchukiane kiwango cha kukatana vijembe? Wanasema vijembe vya mtaani, kuongeana. Mara huyu anamuongea, mara anamuongea mchungaji, mara anamuongea sijui nabii, mara anamuongea sijui nani, mara amemuongea. Sasa niulize swali, huyu ni Mungu yupi tunamwabudu? Haiwezekani. Narudia. Haleluya.
Amina.
Hakuna kitu cha namna hiyo katika kanisa. Nimesema kwamba ukiona mtu hampendi, sawa, hawezi kumjali ndugu yake katika Kristo, hawezi kumjali, kumchukulia vyovyote vile, kumjali, kama ana shida amsaidie. Huyu mtu hajazaliwa na Mungu. Amen.
Amina.
Tunaposema hampendi ni kwamba hamjali, hamchukulii, hawezi kumbeba. Umeelewa? Hawezi kumsaidia, hawezi kumpa chochote. Ni asili ya kumkosa Mungu. Ya watu wanasema tu kupendana, kupendana ni maana kupendo ni kwa sababu kila mtu anasema upendo lakini hawajui tafsiri ya upendo. Upendo maana yake ni kujali. Upendo maana yake ni kuchukulia. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Ungeonaje umekuja hapa nani Abigail, hukuja kanisani Jumapili mbili, alafu umefika hapa leo nikwambie, yani usionekane humu tena kwa sababu hukuja Jumapili zilizopita. Sijakujali. Nimesha kuhukumu. Sawa? Lazima upendo uwepo kama watu wamemjua Mungu na wametokana na Mungu. Na maana alitupenda sisi, sisi hatukumpenda. Ukweli wewe ulimpenda Mungu? Wewe ulimpenda Mungu ili uokoke? Ulimpenda Mungu ili uokoke? Alitupenda sisi tukiwa bado tunatenda nini? Dhambi. Tukiwa bado tunatenda dhambi, akatupenda yeye. Akatuokoa, hatujajua tumeokolewa bado. Akatufia msalabani. Tumekuja kuamini tu miaka imeshaenda. Fikiria upendo wa ajabu. Tumekuja kuamini miaka wanasema imeshasogea. Ukiuliza wewe umeokoka miaka 2002. Yesu alikufa zamani mno. Wewe si yani kumbe hata hatukuwahi kuokoka. Tulikuwa tunazunguka zunguka tu. Yesu yupo, yaani tunawaza waza. Kumbe ameshakufa msalabani tayari. Lugha rahisi ni kwamba watu ukiona hawapendani ni asili ya kukosa Mungu. Ukiona wana vijembe vijembe kanisani, maneno maneno ya chini kwa chini, huyu anazunguka anaenda kwa fulani anakaa anamuongea huyu. Ukiona hayo mpaka na mafunuo yatakuja sasa. Ndoto za kijinga kijinga. Uelewe hapa hakuna Mungu. Hao watu ni asili ya ushetani huu. Niliwaambia hapa nikikusikia humu. Hapa sio mahali pa kusali. Tafuta kwingine. Sijali kama watu wakija na kuondoka, mradi hawataki kukaa kwenye mapenzi ya Mungu. Hao sio wa Mungu. Biblia imesema kila ajaye kwa Kristo amevutwa na Baba. Kwa hivyo ukikaa humu umevutwa na Baba. Sio kama umevutwa na mimi, sijakuvuta.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ilikuwa ni kuvuta watu, nimekutana na watu wengi kweli. Ili hema tumebomoa mpaka Usagara mjini, watu wamekaa huko ndani. Nimekutana na watu wengi, nimewapa watu vitabu wengi, watu wamefurahia, tunakuja tunakuja na hawajawahi kufika. Mimi sijawavuta. Sawa? Kwa hivyo kama wakivuta na Mungu wanakuja wenyewe hata bila hivyo vitabu. Kwa lugha rahisi, lazima mtu aliyezaliwa na Mungu aonyeshe upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akija mtu hapa amevaa kimini, sio kwanza kumshambulia moja kwa moja. Wewe mbona unavaa kimini? Hujui hili ni kanisa? Huo sio upendo tena. Mwache kwanza. Sawa? Baadaye mwambie Yesu anakupenda, karibu sana kanisani hapa, tuendelee kuombea, Mungu ataendelea kutetea na kusaidia. Hata hajui unaongea nini. Baadaye anaendelea kukaa nasikia Yesu kuokoka. Baadaye sasa mmekaa naye mmezoeana sasa. Sawa? Unamwambia lakini dada, mbona hii nguo unaona unatuonyesha mapaja kwenye ibada? Si ubadilishe kidogo. Anashtuka anabadilisha kwa sababu bado mmeshampenda. Hamjanielewa nimesema nini? Yaani mmeshampenda.
Amen.
Sawa?
Amen.
Kwa hivyo ile hali ameiona hataondoka. Kwa hivyo hata mkija kumsaidia kwamba usivae kimini, anasema kumbe hii ndio kanisa la Mungu. Lakini fikiria siku ya kwanza tumemwambia, wewe shika kitenge hapo, wewe funika hiyo miguu. Hey. Hai si. Mpaka anauliza, hivi hapa ni wapi? Ni polisi au ni kanisa? Sababu hamjaonyesha kumpenda. Kaeni naye hata kwenye vikao vyenu hapa, muongee naye, hata atoe maoni naye. Naona maoni gani? Sawa? Hata atoe maoni. Hamuonyeshi kwamba wewe ni wa mataifa. Kanisa linakosea sana wakati mwingi kwa sababu hata namna linavyowashiriki wa handle watu inaonekana kama kuna ubaguzi au hukumu ya mapema. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mtu akija hapa anaonekana kama haeleweki, anauliza nini? Mwache aulize anachokiuliza. Mwache aje hata kwa makusudi anayotaka kuja naye, aje naye makusudi anayo. Mwache tu aje. Si Yesu tunaye? Tuna DNA ya Yesu. Tutamwambukiza tu pole pole. Tutamwambukiza haya mambo tulionayo. Na siku moja utasikia naye anasema leo nimeamua kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo. Love. Naelekea mwisho. Asili ya Mungu ni upendo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize vizuri na unisikilize vizuri. Mojawapo ya asili ya upendo ya watu walio na Kristo. Haleluya.
Amen.
Ni kuwaombea ndugu zetu katika Kristo. Sawa?
Amen.
Mnaweza msiongee lakini mkawaombea. Hey, na ndio kitu kikubwa pia. Waombee hawa watu. Ema hayupo leo. Tumuombee. Mwingine kesho hayupo. Tumuombee. Mwingine anakuja leo. Tuendelee tuwaombee. Unaitwa upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara kidogo tumekaa, mara kidogo tunawaza, huyo hana Mungu, ndio maana hata hajaja ibada. Sasa akitokea mnasemaje? Wewe una Mungu umekuja ibada tena. Unaona sasa inakuwa ni kosa kiroho. Kwa sababu gani? Upendo ni sheria ya Agano Jipya, kwamba hao watu wamevaa utu wa Mungu na wana asili ya Mungu. Kwa namna lazima tushughulikiane ndugu kwa ndugu kanisa, kusemana hiyo. Ukisikia kanisa wanasemana, wanaungana vijembe kwa vijembe, wanafitiniana, anachongea anachongea. Mara huyu akitaka kufanya kitu wanaanza kusema tusimuunge mkono. Umeshasikia kwenye makanisa? Tusimuunge mkono, hata anataka kufunga ndoa, si hata kuhudhuria hatahudhuria. Alafu wanakuja kuambia tunanena kwa lugha tuna Mungu. Pumbavu gani? Mtaka kuniambia mna Mungu? Which God? Mungu gani huyo? Na mmesikia? Na sasa hivi ametuita kwenye nyumba yake tena tukaifungua, amejenga nyumba, atutuweke wakfu. Mimi si hatuendi. Kwani na sisi hatujajenga. Watu wana asili ya Mungu? Hapana, hii sio asili ya Mungu. Na ni ndugu yao katika Kristo. Alafu utakuta kule Jengengeni huko Buhongwa, Bwana Yesu asifiwe, wanasalimiana. Bwana Yesu asifiwe, alafu mlikataa kwenda tu kusimama na yeye wakati anaweka wakfu nyumba yake. Shida nyinyi hamjajenga naye amejenga. Bado hamjaokoka pia. Hii ni asili ya mataifa, asili ya watu wasio na Mungu. Hey, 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 hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asili ya Mungu pia, mtu huyo amekosea, sio ndio?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnamsaidiaje? Tumemhukumu. Haya, aende jumla.
Hata kuje Tafuteni mbinu za kumsaidia. Akiwakatalia ndio mseme basi, Yesu tumeonyesha upendo ila hatuwezi kuzidi wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Haya, sasa unaona kanisa lazima liwe na upendo wa Kristo. Sikiliza vizuri. Narudia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize, nataka nirudie. Hapa anapozungumzia upendo wa Kristo kwa ndugu aliyeokoka. Kwa maana watu wote waliookoka. Sawa?
Amen.
Ndani ya kanisa la mahali pamoja na ndani ya mwili wa nini? Wa Kristo. Sawa sawa? Natakiwa tuonyeshe kuwajali.
Amina.
Kuwachukulia. 2, 3, kuwabeba, kuwaombea na hata wakati mwingine kuwasaidia inapobidi kuwasaidia.
Amina.
Sio katika roho tu, mpaka katika mwili. Hana chakula mpe. Hana hiki mpe. Sawa?
Amina.
Hana maisha mazuri. Kama una maisha mazuri tengeneza mazingira mpe, aishi na yeye. Vyote vifanyike kwa sababu inaitwa upendo kwa ndugu waliookoka.
Amen.
Na kama watu wangelifanya hivi, asili ya Mungu ingeonekana duniani kote.
Amina.
Kote.
Amina.
Mimi nimeshuhudia walokole wakitenena mambo mabaya sana. Watu wa Mungu waliookoka, mtu akikosea wanafanya vitu vya kutisha. Maombi ya kufa mtu yanafanyika. Mateso yanaanza, matukano, taarifa zinapelekwa mji mzima. Huyo hana Mungu huyo. Upendo uko wapi? Ndio maana wakati mwingine mimi huamua kunyamaza, nasema watu hawamjui Mungu ni kunyamaza tu. Unaongea nini? Kwa sababu huku sio kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nawaombeni mlio hapa, jitwikeni asili ya Mungu. Iweni na asili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu wa hapa hata akitaka kuhama ahisi hatakiwi kuhama. Ani asikie hapa nipo kanisani kweli. Hapa nipo kwa Mungu. Sawa? Hata akisikia ananongonezwa aende kwingine. Sasa niko nitapata upendo kama huu kweli? Anawaza. Yaani kinachomfikirisha hivi nitapata upendo wa namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitapata uungu wa namna hii. Angalia nilivyokaribishwa, angalia nilivyopendwa, angalia wananiuliza unaendeleaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakija kwenye makongamano, onyesheni asili ya Kristo. Sio mnahudumia watu mmenuna, midomo imevimba, imeenda huku na huku. Sasa naambia mandazi watu. Fukuza kwenye ibada, fukuza. Hudumia watu kwa furaha. Watu wafurahi. Nini sema nyama, unapungukiwa nini? Mama, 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 unapungukiwa nini? Hivi vitu siku hizi huvioni kanisani. Mmepungukiwa nini? Sema imekuja hata haina sabuni hata nini. Mtu anawaza vitu vya mpaka unauliza, hawa kumbe ni asili ya mataifa, hakuna wokovu. Hata hawakuchanga mpunga, wamekuja tu kula wa kwetu hapa. Watu unaona eti sasa inawezekana ufika mahali ukasema jamani, hata hiyo semina mimi nitahudumia mimi mwenyewe. Tafuta chakula weka hapa. Mimi nitahudumia semina mwenyewe. Mimi nimeona watu wa makanisa haya, watu hawajazaliwa kwa Mungu, bado wako shetani huko. Nimekuja tu kula hapa, hata haijachanga chochote. Mpaka sasa hivi haijachanga, mpaka sasa hivi haijachanga, Disemba imeshafika. Utasikia wanaongea mpaka huko. Disemba imeshafika hajachanga. Sasa ndio nini? Tuahirishe hiyo semina. Ukisikia mtu anaongea hivi, unajua hakuna kitu. Uza simu yako, kahudumia semina. Chukua nguo zako vitenge vizuri, kauze. Ndio uhudumie semina uone kama Mungu hatatokea mbele ya safari.
Amina.
Unajua watu hawajui Mungu ni nini? Ndio tunauliza eti, fanya kazi, hudumia watu. Weka mazingira ya upendo. Na hii huwezi kulazimisha. Unajua asili huwezi kuilazimisha. Mfano mtu anayekasirika halazimishangi kukasirika. Anakasirika automatic, ni ndani yake ilivyo. Wewe jaribu, wewe fikiria, jaribu kuigiza tu kukasirika. Utaona huko ndani inacheka yenyewe. Unasema, huyu alikuwa anaigiza. Mimi najua ya mambo, pesa unayaona. Mtu akiigiza kasirika, au utasona tu, baadaye tu meno yanagoma, moyo unagoma, anaanza kucheka. Sasa kumbe alikuwa anaigiza kasirika, alikuwa hajakasirika. Maana sio asili yako kuvimba kama nyoka.
Kwa hivyo unajaribu kuiweka inakataa. Ndio hivyo ilivyo pia kwa Mungu. Sawa, ile asili yako ya Mungu huwezi kuigiza igiza ibadilike iwe kitu kingine, inakatalia tu pale kwamba anapenda watu. Sawa? Na ile ya ushetani kama unayo pia huwezi kuigiza iwe kicheko. Inakuwa inagoma. Kwa sababu unajua asili ni asili, ndivyo ulivyo. Huwezi kuibadilisha ikaonekana inaigizwa igizwa. Maana sasa hivi?
Amina.
Hata mimi naweza nikaigiza kukasirika. Na dakika moja tu nimeshacheka. Unajua huyu alikuwa hajakasirika, alikuwa anaigiza amekasirika. Nini maana yake? Hiyo ni asili yangu. Sasa siwezi kuigiza kuvimba siku nzima wakati sio asili yangu. Nitakufa mapema. Sio asili yangu. Kwa hivyo ndivyo ilivyo katika uungu. Upendo uonyeshe tunaye Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo uonyeshe tunaye Mungu. Sasa anasema ndugu yenu katika Kristo akifiwa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hapa mtu akifiwa mtu tunafanya nini? Hatuendi kukula mandazi kwake yote ndio tunaenda kumfariji. Sisi tunatengeneza sadaka ya kufariji mtu. Akija hapa baada ya msiba tunampa, tunambariki hapa, aende atumie yeye. Sio aende apike mandazi na sisi tuende tule mandazi tena tuende tumfariji. Ndio maana nini maana yake? Inatakiwa tumpe yeye ndio ale, afarijiwe yeye. Kwa hivyo tunafariji mtu hapa hapa. Sawa? Tunamchukua mtu mmoja, mpe hii. Mbariki bana mtumishi wa Mungu, faraja hii angalau asikie moyo wake ukiburudika. Tunamaliza. Hatuwezi kumwambia mtu wafu wazikane. Yesu ndiye alisema. Sisi hatuwezi kumwambia watu wafu wazikane. Yesu ndiye alisema hivyo, lakini sisi sio Yesu. Sisi ni watumishi wa Mungu. Hatuwezi kumwambia watu wafu wazikane. Bali sisi sio Yesu hata hivyo tumempokea. Yesu alisema wafu wazikane, alikuwa na maana yake, sio sisi. Huwezi kumwambia mtu aanze amzike mfu wake na mama yake amekufa, aende amzike tu. Wewe umemwacha tu aende. Akirudi hapa anahama kanisa. Niende kumzika mama yangu, hamkushughulika. Huyo ameondoka. Mtaanza kusema ndugu ameondoka kanisani. Mtaanza kuomba laaniwe. Lakini shida ni ya kwenu. Hamkuonyesha upendo wa Kristo. Na ninarudia, huu upendo wa Kristo ni asili ya Mungu. Hauigizwi. Na ndio maana mkiigiza kumpenda mtu na kumsaidia mtamsema. Unamsikia? Ndio tulisimama na harusi yake, ndio tulifanya hiki kwa sababu mliigiza. Lakini kama mkimpenda asilia hamsemi. Utukufu ni kwa Bwana. Safari inaendelea. Kwa sababu hicho kitu kimetoka kwenye asili ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo anza kujua kwamba asili ya Kristo ndio asili ya Mungu ndani yetu. Sawa?
Amen.
Na hiyo asili ya Mungu inatufanya tuwe na maisha ya kimungu, mwenendo wa kimungu, ushindi wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nirudie, nisikize. Mimi katika kanisa hili na niache kanisa hili, huduma nayoifanya duniani. Hapa ninavyohubiri nikitumika popote ninapoenda. Sipendi asili ya kushinda shinda. Haitokani na Mungu. Sawa? Hii asili ya shule za kufeli na kushindwa na kutokuendelea. Sitaki kuisikia popote kwa sababu sio asili ya Mungu. Na nitaendelea kuliambia kanisa hali hiyo mpaka iondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tufike mahali ambapo tutashuhudia ukuu wa Mungu katika maisha yetu.